Dhambi. Zaidi kinywa chetu bandugu. Haleluya. Zaidi matendo yetu tuangalie tunampendeza Mungu, matendo yetu tunampendeza Mungu. Nina dadangu mwingine, mimi napendaka kusema, nina dadangu mwingine naye alitaka kuolewa Afrika. Mungu akamwonyesha, ambia yule dada akipima kuolewa atapata shida. Naye akasikia sauti ya Mungu, akaogopa Mungu. Leo naye anapendeza, anavala mzuri. Dada yetu Filona asimame, Mungu ambariki. Mumpigie leo makofi Bwana Yesu. Haleluya. Labda angesikia sauti ya Mungu, je, angekuwa hapa kwenye iko? Hangekuwa. Kweli watoto ya Mungu angekuwa. Labda naye kama ni kahaba, labda naye kama sababu ashaugua sida, labda kama alishakufa, labda hii kupendeza kwenye iko napendeza, na hata magonjwa italaliwa kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Tumalizie na hata kaka yangu Ibrahimu pia. Wote wamebarikiwa. Leo iko hapa leo na watoto, sisi wote tunabarikiwa. Da Francine hapo anabarikiwa. Leo alimtumikia Mungu, alifika Mubulao, asimame kwa leo ampigie makofi. Leo ni kubarikiwa tu. Haleluya. Kama wewe uyabarikiwa zamu yako iko, sema amen.
Amen.
Kama wewe uyabarikiwa zamu yako iko. Kama Claude alibarikiwa, watu wote wanabarikiwa. Amen. Sisi wote tunabarikiwa kwa sababu tunamtumikia Mungu. Amen. Ujumbe sasa acha naitoa wapi? Tumalizie na neno hiki kipande ya mwisho, nataka maliza. Mjua nini tunabarikiwa? Tutasoma Mwanzo ni Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 28 1 mpaka 4. Nataka maliza. Tujue juu ya nini tunabarikiwa. Na baraka hizo zinatoka kwa nani?
Tusome katika jina la Yesu.
Amena.
Itakuwa utakaposikia, haiko hapo.
Kumbukumbu la Torati 28 sura ya kwanza mpaka 4 tunashuka.
Ndio hivyo. Moja. Tusome katika jina la Yesu.
Amena.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Mpaka
Endelea tu. Nakwambia kwa utasimamia.
utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana atayamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkononi wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako.
Amena.
Bwana ataweka uwe taifa takatifu kwake, kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake.
Amena. Mwisho hapo. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Tunasikia baraka zinatoka wapi? Baraka zinatoka ye peke Mungu anasema utabarikiwa, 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 utabarikiwa. Amen.
Amen.
Lakini anasema mbele, alisema utabarikiwa mbele kwanza. Nani mwanaweza alisikia mzuri kabisa? Mbele ya kubarikiwa utafanya aje abariki? Kama tulifuata kitu tulisoma. Mbele ya kukubariki utafuata kwanza sauti ya Mungu.
Utakaposikia sauti ya Bwana.
Ufate kwanza, Mungu. Ukifuata kusikia sauti ya Mungu na unatenda, unatembelea kama vile Mungu anavyokuagiza. Sio kusema tu nabarikiwa, niko naenda katika usharati kisha mimi nakuya sasa nabarikiwa. Bandugu, kweli tunaweza barikiwa? Sio leo natoka hapa na kuwa mwongo aseme leo Mungu atanibariki. Sio leo nifanye nikunywe pombe aseme Mungu leo atanibariki. Lakini utakaposikia sauti ya Mungu, fuata maagizo ya Mungu, acha pombe, acha usharati, acha wizi, acha bongo, acha yote. Mungu anasema tufate sheria ya Mungu, na ile tukifata sheria ya Mungu na ndio vile atatubariki. Kama vile mama yangu Agnes ananiambia, alituambia batoto yangu, hata leo nikikufa niko mzima, kitu ya kwanza usimwache Yesu, fuata sheria ya Mungu. Na hii na ndio vile Biblia inasema ukifuata sheria ya Mungu, bado anayefuata sheria ya Mungu na yuko hata tenda dhambi. Haleluya.
Amen.
Anayefuata sheria ya Mungu, juu sheria ya Mungu haikwambia utende dhambi. Sheria ya Mungu inakwambia acha dhambi. Sasa na ukifuata sheria ya Mungu na ukiacha hiyo dhambi utabarikiwa. Kumbe leo uko hapo useme kikapo chako kinabarikiwa. Amen. Juu unasema na kikapo cha unga kinabarikiwa.
Amen.
Huko wenyewe wali yake tena njala. Si tunabarikiwa? Sema amen.
Amen.
Anasema kikapo chako cha unga kitabarikiwa. Ukifuata kisa anasema hapa kuine mstari wa 4.
Utabarikiwa uzao wa tumbo lako, na uzao wa nchi yako, na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako.
Zako watabarikiwa. Litabariki. Tano nasema litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Tukiangalia hapa maana unga utaishaka mnyumba. Ndio vile nasema na kikapo chako kitabarikiwa. Hakuna siku kitakosa bunga. Hata utasema yo leo nakula nini, lakini utakula tu. Amen. Kwa sababu uko unatembea na hiyo baraka ya Mungu.
Amen.
Tunaona kama Gilbert sasa anasemaka maisha ya Afrika na niko huku ningana shida, lakini niko nakula. Silo alisema. Haleluya. Sababu ulikula bure alikushinda wenye wako na makaratasi. Haleluya. Lakini je, kumtumikia Mungu alibarikiwa kule kwenye alikuwa, si ni baraka hizo? Bana, ni baraka hizo alibarikiwa. Bana mwambia, mtu fulani akupatie baba, uliuza franga yako. Hakuna, ulibarikiwa. Ndio ile akutoa hata pesa mwe, alibarikiwa na mfuko yako inabarikiwa. Ukisoma hapa, Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Hata maadui yako watapigwa mbele yako. Amena.
Amen.
Nani tunaishia hapo juu, nikienda mingi ni vitu vingi, tunabarikiwa, tunabarikiwa, tunabarikiwa. Msema sasa anja na kawia sana. Juu ukifuata barikiwa, ukifuata tu utabarikiwa. Nani aliimbaka wimbo aseme adui yako alijipanga apigane nami, lakini alinichimbia kaburi. Yeye ndiye alidumbukia mwenyewe. Kachimba kaburi, kachimba kaburi, kamuzika mwenyewe. Dati ndio aliimbaka vile. Na ndio hii inasema adui wako watapigwa mbele yako. Anayekutakia mabaya, ye mabaya itamrudilia. Jua nini? Mungu anakubariki. Utanitakia mabaya, mabaya itakurudilia wewe peke, kwa sababu niko mubarikiwa. Leo magharibi ya leo utoke huko useme niko mubarikiwa. Amen.
Amen.
Ambia jirani yako kwa pale useme niko mubarikiwa.
Mimi niko mbarikiwa.
Amen.
Niko mbarikiwa.
Neno hili libaki kwenu na kwangu. Amen.